Vituo vya kulea watoto mchana, makao ya watoto, vituo vya watoto yatima, lakini pia kwa walezi waliokuja kuwakilisha jumuiya ya wazazi kutoka idara ya wanawake, jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi, ambao wapo takriban 189 wamehudhuria mafunzo haya, ikiwa ni utekelezaji wa mwongozo wa wizara kuhusu masuala ya malezi, lakini ikiwa ni utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, lakini ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 na sera ya mtoto ya mwaka 2008 ambayo inataka sisi serikali kwa kushirikiana na wadau ikiwemo Watanzania ambao wameanzisha vituo vya kulea watoto mchana na makao ya watoto kuhakikisha wanapata mafunzo ya namna bora ya ulinzi, usalama wa mtoto, masuala ya ulezi wa watoto, mbinu za kuhakikisha watoto wetu wanapata stadi, ujuzi, maarifa, lakini kupitia vituo vya kulea watoto mchana wanaweza kubaini vipawa, vipaji na mahitaji maalum ya watoto wanaokaa na kusoma kwenye vituo hivi. Sasa katika kutekeleza swala zima la kuhakikisha maadili na kupambana na mmomonyoko, lakini kuhakikisha vituo vyote vilivyoko hapa nchini vinahusika na malezi ya watoto pamoja na makao ya watoto na wote wanaojihusisha na tasnia ya ulezi na makuzi ya watoto, wizara kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo tunazipa vibali tunaendesha mafunzo haya nchi nzima. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa wilaya za Kigamboni, Ilala na Kinondoni walijiratibu chini ya wataalamu wetu kutoka wizarani, kutoka serikalini, wakapata mafunzo ya siku 10. Kwa hiyo nilikuwa mgeni rasmi kwenye kuyahitimisha. Sasa katika kuhakikisha tunakuwa na ulinzi na usalama wa watoto, serikali tumesisitiza maelekezo ya siku zote ambayo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vituo vyote vya kulea watoto mchana vinasajiliwa, vinatambuliwa na vinaongozwa chini ya mtaala wa vituo vya kulea watoto mchana, kile kiongozi, lakini pia vinafuata taratibu zote. Sasa miongoni mwa vitu nilivyoelekeza leo ni kuhakikisha kila kituo kinasajiliwa, na kituo ambacho hakijasajiliwa hatutakisajili na tutakisimamisha, kwa sababu tunataka vituo vyote vitambulike. Kwa nimetoa maelekezo kwa maafisa ustawi wa jamii nchi nzima kupitia halmashauri zetu kuhakikisha vinatambuliwa, kuwapa taarifa na kuambia kuna takwa la kisheria kutaka visajiliwe, lakini kuhakikisha mafunzo yanayofuata yanafuata mtaala wetu wa vituo vya malezi na kutoa elimu ya malezi kwa watoto mchana. Lakini sambamba na hilo, nimewaeleza juu ya fursa iliyopo, tunaandaa mfumo wa kuvitambua na kuvisajili vituo hivyo ambayo itatupelekea kujua watoto walio kwenye vituo hivyo, na lengo letu ni kuhakikisha hivi vituo vinakidhi lengo lake la malezi kwa watoto walio chini ya miaka 5 kabla hawajaingia kwenye mfumo rasmi wa elimu ya msingi. Kwa lazima tuwe na usimamizi wa karibu wa vituo hivi, ufuatiliaji wa karibu, ili tuhakikishe watoto wetu wanajengea huo uchangamfu, wanajengewa hizo stadi za kuandaa za kitaaluma na kiujuzi kuweza kwenda kujiunga na elimu ya msingi.